Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, Bwana Yesu tunakushukuru. Tunasema asante mfalme wa amani, asante Mungu wetu, asante Baba. Asante kwa kutupa kibali cha kuweza kuona siku ya leo. Asante kwa kutuamsha. Asante kwa kutupa pumzi hata na sisi tunaishi siku ya leo. Baba, tunaliinua juu jina lako. Tunakusifu, tunakuabudu, tunakutukuza kwa kuwa wewe ndiye Mungu pekee unayepaswa kusifiwa, kuabudiwa na kutukuzwa. Tunaishusha miungu mingine yote, ni uchafu, ni takataka. Tunamshusha Baali, tunamshusha Lusifa, tunamshusha Shetani, ni uchafu, ni takataka. Tunakuinua wewe Mungu uliyekufa pale msalabani, ukatununua kwa thamani, kwa damu yako, damu yenye nguvu, damu yenye uwezo, damu yenye mamlaka. Tazama Baba, tumekusanyika asubuhi ya leo kwa ajili ya jina lako. Tunakukaribisha Bwana wetu, tunakukaribisha Mungu wetu, karibu. Tunakupenda sana, na ndio maana tumeacha vyote kwa ajili ya jina lako. Karibu Baba, karibu, wewe ni mzuri. Karibu Mungu wetu, karibu Baba. Tazama tumekusanyika kwa ajili ya jina lako, na imeandikwa wawili au watatu wakikutana kwa ajili ya jina lako, wakikusanyika kwa ajili ya jina lako, wewe Mungu unakuwa katikati yao. Tazama Baba, hata hili tumelitimiza pia. Tunakukaribisha Baba yetu, tunakukaribisha Mungu wetu, Alfa na Omega. Karibu Baba, karibu, karibu ili uweze kuwa katikati yetu. Roho Mtakatifu nakukaribisha, karibu sasa. Nitumie kama chombo chako, kama hekalu lako, nitumie ukafundishe, ukaseme na kondoo wa Bwana, ukaseme na taifa takatifu la Bwana. Nitumie, maana nimetoa mwili wangu kama dhabihu, ili Bwana na wewe Roho Mtakatifu mpate kunitumia kwa ajili ya maandalizi ya kondoo wa Bwana, kwa ajili ya unyakuo, kwa kuwa muda wa parapanda umekaribia. Bwana harusi anakaribia kushuka kuja kunyakua taifa lake takatifu. Shentere kapasanta rikorobo shentere kandarabo sente rapante rebo sondo rakandarabo sente rekapashanda rande rebo sonto rakante rebo sente rikorobo shente repanda rabobo sente rekanda rashe rebo sonto roko posende rante rebo shondo rakapasende rikarabo shanda rapasende rikondo robo shanta. Karibu Roho Mtakatifu, karibu kiongozi wetu, karibu mwalimu wetu Bwana aliyetupa atufundishe, atufunue asilini, atuandae kama taifa takatifu linalojiandaa kwa ajili ya unyakuo. Ranterebo sente rekarabo shanta rapaserebo shonto rikanda rabo sente rekarabo shanda rapande rebo sonto rikanda rabo shente rapaserebo shondo rakapasente rindo robobo sente rekapashanta sanda rabo shente rekarabo sente rikondo robo shanta rapasende rikarabo shente repo sonto. Tupo tayari kama kanisa la Bwana, tupo tayari kama watoto wa Bwana, tupo tayari kama askari wa Bwana kupata chakula cha leo ambacho ni mana fresh, ni chakula toka mbinguni ambacho ni neno la Mungu. Tupo tayari sasa. Ninanyunyiza damu ya Yesu iliyomwagika pale Kalvari katika moyo wa kila mmoja mmoja na kulainisha moyo wake na kulainisha masikio yake ili apate kusikia, apate kuliishi neno hili na likapate kutumika kumjenga na kumwandaa kama taifa takatifu. Sante Baba, ninafunga kuzimu, nafunga mauti haina nguvu juu yetu. Ninafuta michoro yote ya uovu. Ninaikabidhi siku ya leo ya kila mmoja mmoja. Ninaikabidhi Baba katika madhabahu yako takatifu ya mbinguni. Tunaunganisha hata ibada hii pamoja na madhabahu yako takatifu ya mbinguni. Tunaunganisha Baba. Hivyo tunakukaribisha sasa. Karibu Mungu wetu, karibu Baba. Siku yetu ya leo tunaomba tuanze na wewe Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, niko ambaye niko, Alfa na Omega. Tukaanze na wewe ukiwa kama Alfa na tukamalize pamoja na wewe ukiwa kama Omega. Sante Mungu wa rehema, sante Baba, nimeomba na kushukuru Kwa jina lako takatifu, jina lenye nguvu, uwezo na mamlaka, jina lako Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo linasema taabu na mateso ya watakatifu kwa ajili ya Bwana. Taabu na mateso ya watakatifu kwa ajili ya Bwana. Hiki ni kipindi ambacho watakatifu wa Bwana watapitia au wanapitia taabu na mateso. Lakini hizi taabu na mateso kwa nini wanapitia? Wanapitia kwa ajili ya Bwana. Wanapitia kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Wanapitia kwa sababu ni lazima hii miili yao ya nyama waiue, wapokee miili mipya. Yaani mtu yule wa ndani awe hai. Kuwa hai yule anahitaji huyu wa nje afe. Kufa nikimaanisha kwamba anakuwa amekubali kulipa gharama, kuacha vyote kwa ajili ya Yesu. Sasa huku kulipa gharama tunaona huwa kuna beba na mateso. Huku kulipa gharama huwa kuna beba na taabu. Tukiangalia goldi inaweza ikachimbwa ikaonekana ni jiwe sawa ni goldi, lakini ili ling'ae, liwe na thamani, lipendeze, livutie, lazima lipitishwe kwenye moto. Ndiyo maana hata wewe mtakatifu wa Bwana, maana tunaambiwa toka enzi za Yohana Mbatizaji, ufalme wa mbinguni tunaambiwa kuingia si kwa urahisi, kuingia si kwa wepesi, tunauingia kwa nguvu na lazima ukubali kulipa gharama. Na ndicho ambacho nimeambiwa nije niwatie moyo wengi mnaopiga simu, napitia hiki, wengine mnalia, lakini naambiwa waambie wanabatizwa ubatizo wa damu, kwa sababu kabla hujauingia ufalme wa mbinguni lazima upitie ubatizo huu wa tatu wa damu ya Yesu. Yesu kabla hajakomboa mwili wake huu wa nyama, ambao ndio huu umetukomboa na sisi uliobeba nguvu ya msalaba, ili mlazimu amwage damu yake pale Kalvari. Alipitia ubatizo wa mateso. Na sisi kama taifa takatifu, kabla ya kuingia ufalme wa mbinguni lazima tupitie pia ubatizo wa mateso ambao kibibilia unaitwa ubatizo wa damu, ambao huu ubatizo wa damu utakutana na majaribu, utakutana na mateso, utakutana na mapito, utakutana na mawimbi, utakutana na vikwazo. Lakini wewe unachoambiwa, mwangalie Yesu Kristo aliyekutangulia. Muamini yeye na yeye atakushindia yote na utashinda salama. Tukisoma kitabu kitakatifu, tukisoma Mathayo 24:9 mpaka 14, tunaambiwa wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tukisoma 9 tunaambiwa wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Na ndio maana unaweza ukashangaa, mbona kipindi naishi maisha ya dhambi? Mbona kipindi nafanya uzinzi? Mbona kipindi nimekuwa msengenyaji? Mbona kipindi naishi maisha ambayo hayampendezi Mungu? Nilikuwa rafiki wa kila mtu, nilikuwa nikipendwa na kila mtu, nilikuwa nikichekewa na kila mtu. Kwa nini sasa nilipompokea huyu Yesu, niliposema sasa naanza maisha mapya, nimeongeza maadui? Sio umeongeza maadui, ni kwa nini? Kwa sababu umehama nchi.
Mtu wako wa ndani yule alikuwa maisha ya dhambi, alikuwa ufalme wa dhambi, alikuwa ufalme wa giza. Ulipomkiri Yesu umehamia ufalme wa nuru. Ufalme huu ni nchi takatifu, umehama nchi. Umehama nchi ya dhambi, umeingia nchi ya utakatifu, ambayo nchi hii ya utakatifu ina Mungu wake, Mungu wa mbinguni. Nchi hii ya utakatifu ina askari wake na majeshi yake ambao ni malaika watakatifu. Lakini nchi hii hii pia ina mfalme wake ambaye mfalme wake huyu ni Yesu Kristo wa Nazareth, yule aliyekufa pale msalabani. Lakini nchi hii pia ina sheria zake, ina mwongozo wake, ambao sheria na mwongozo wake ndio hilo neno la Mungu, kitabu kitakatifu au Biblia. Na ndio maana ukivunja sheria ya Biblia utakwenda motoni, utahukumiwa. Kwa nini? Kwa sababu umevunja sheria za nchi takatifu. Sasa wengi wanapokuwa wamemkiri Yesu wanashindwa kujua kwamba wamehama nchi, mtu wao yule wa ndani amehamia nchi nyingine. Sasa ulipohamia nchi nyingine, usitegemee mfungwa akitoroka ataachwa. Lazima watamsaka, lazima watamtafuta, lazima watamtafuta kila sehemu. Kwa nini? Ili wamkamate, wamrudishe kwenye dhambi tena, wamkamate wamrudishe Misri tena, wamkamate wamrudishe kwenye ufalme au kwenye nchi ile ile aliyokuwa akiishi ya dhambi na mateso. Na ndio maana sasa shetani, kwa kuwa anajiita ni mungu wa dunia hii, anachofanya anatumia wale wale wa karibu na wewe kuhakikisha kwamba wanakutoa katika direction ile ya wokovu uliokuwa nayo. Watakuja hata na maneno ambayo ni mazuri, ni matamu kama asali. Lengo ni kukutoa utoke katika wokovu, urudi maisha ya dhambi ili ufanane na wao. Na ndio maana unaweza ukashangaa unachukiwa, lakini si kwa sababu unachukiwa, ni kwa sababu wewe umekuwa nuru na wao kwa sababu ni giza, wanataka urudi gizani. Na ndio maana tunaambiwa mtasemwa, mtatukanwa, mtachukiwa, mtatengwa kwa ajili yangu. Msihuzunike, furahini. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa mbinguni na majina yenu yameandikwa mbinguni. Ufalme wa mbinguni ni wenu. Sasa watu wanapopitia taabu kidogo, mateso kidogo, wakati huu wanatakasa, wanasafishwa, wanatengenezwa na Bwana. Wengi wao wanaishia kudondoka, wengi wao wanaishia kuona kama wokovu wenyewe ni huu, ni shida, kila mtu ananichukia, unasemwa huku, umezushiwa huku, na ukauacha wokovu kwa sababu watu wanakusema. Basi wewe unaambiwa sio askari mzuri wa Bwana. Yesu angegairi kufa pale msalabani, mimi na wewe leo hii tusingekuwa na jeuri ya kutembea vifua mbele tukiwa na vazi la utakatifu kama taifa takatifu. Aliona thamani iliyo mbele yake, na ndio maana alikubali kulipa gharama kupitia mateso ya ubatizo wa damu, ambao huu ni ubatizo wa mateso. Alikubali kuteseka pale Kalvari ili sisi tupate wepesi wa kumshinda adui na kuingia ufalme wake wa mbinguni. Na ndio maana unaweza ukakuta sasa hivi, kwa sababu dunia sasa, toka Yesu alipokuwa amekufa pale Kalvari, alipokata tu roho yake ilipomtoka, ikashuka kwenda kule chini, kwenda kupigana kuzimu, kwenda kunyang'anya madaraka kwa adui yake Shetani. Nini huku kilikuwa kimetokea? Tunaona pazia la hekalu lilichanika pande mbili. Pale dunia ilitengwa pande mbili, upande wa nuru na upande wa giza. Na ndio maana unaambiwa chagua, ni Bwana yupi unataka kumtumikia? Ni Bwana Yesu Kristo wa mbinguni au unataka kumtumikia Shetani? Na ndio maana tunaona toka dunia ilivyokuwa imegawanyika pande mbili, wana wa nuru na wana wa Ibilisi, tunaona pale ni vita vilikuwa vimetangazwa officially. Kila ufalme unajaribu kuhangaika kumvuta mtu aingie ufalme wake.
Na ndio maana unaweza kukuta upo kwenye ndoa, mkeo akawa ni kama mwiba, ni kama kikwazo. Sitaki huo wokovu, nataka urudi uishi maisha ya zamani, nataka urudi uishi matendo uliyokuwa ukiyaishi zamani. Sio yeye. Ufalme anaouishi wa dunia hii ndio unaomshawishi afanye hivyo ili utoke ufalme wa nuru uingie ufalme wake. Na ndio maana hata na wewe unapiga magoti na muomba Mungu mkeo abadilike ili atoke ufalme wa giza aingie ufalme wa nuru. Kwa hiyo ni falme mbili pale zinafanya kazi, zinapigana, zinapambana. Kila mtu anataka amvute mwenzake kwenye ufalme wake. Na ndio maana tunaambiwa tutapitia mateso sawa, tutapitia majaribu sawa, tutapitia vikwazo sawa, lakini tujue sisi ni wasafiri. Tujue dunia hapa tunapita. Sisi sio wenyeji wa hapa, tunapita, tupo safarini. Na ndio maana hakuna mtu aliyeishi miaka milele na milele, lazima utakufa. Kila aliyekuja alipewa muda wake wa kuishi hapa duniani. Utaenda duniani, utaingia katika tumbo la mwanamke fulani, utazaliwa, utaishi miaka kadhaa. Katika hii miaka kadhaa nataka ukafanye hiki na hiki na hiki. Lakini wengi wanakuja duniani, wamekuja vizuri, wanaishi nje ya kusudi la Mungu. Bwana alitaka wawe hivi, wao wanaishi hivi, na siku wanafanikiwa. Hata tu huyu mtu amefanikiwa tu hata kurudi kuingia ufalme wa mbinguni, japo kwa shida ameuingia, lakini Bwana anamwambia, mwanangu, angalia, ulitakiwa ukafanye hiki na hiki na hiki. Angalia hasara hii uliyoifanya, muda wote miaka 50 umepoteza tu muda bure. Yaani maisha yako yote ni kama tu uliishi mwaka mmoja ndio umefanikisha hiki tu, na mimi nilitaka ufanye hivi. Na hivi ndivyo ambavyo tunaweza kuona. Kwa hiyo tupo askari wa Bwana, tupo katika vita vya kiroho. Lengo linaloangaliwa pale kudondoshwa ni imani. Imani ya kile unachokiamini, imani ya yule Mungu unayemwamini ili umwache. Na ndio maana tunaona shetani toka lile shimo la kuzimu lilipofunguliwa, ambalo sheria mpya zilikuja, teknoloji mpya zilikuja, uzinduzi wa vitu vingi vimekuja duniani, lakini lengo ni kufanya wengi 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 washawishike waingie ufalme huu wa giza, wasiingie ufalme wa nuru. Na ndio maana pamoja na hayo yote kutokea, bado vita vimekuwa ni vingi. Unaweza ukashangaa ni mtumishi wa Mungu, lakini watu wakasimama, huyu sio mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa shetani. Lakini pamoja na hayo yote, wewe ndiye unayejijua ni Mungu yupi unayemtumikia. Kwa sababu angalia hata Yesu wakati anatoa mapepo, anahubiri habari za njema za ufalme wa mbinguni, walimwambia anatoa pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo. Lakini Yesu alichowaambia, aliwaambia kama mimi naweza kutoa pepo kwa nguvu za huyo mkuu wa pepo, lakini situmii jina la huyo mkuu wa pepo, natumia nguvu ya Mungu, natumia jina ambalo ni jina la Mungu, natumia uweza na mamlaka wa Mungu aliye juu, basi ufalme wenu umefitisika, basi ufalme wenu umeshadondoka, basi ufalme wenu haufai. Maana ni kama ufalme unaodanganyika. Lakini kama ninatumia nguvu ya mbinguni, basi ufalme wa mbinguni umekuja. Na ndicho hichi ambacho unatakiwa hata unaposemwa, hata unapochafuliwa, hata unapotukanwa, wewe angalia mbele. Kelele za chura hazimfanyi tembo aache kunywa maji kama ana kiu ya kunywa maji. Na ndicho wana wa Mungu tunaambiwa. Tunapitia mapito sawa, tunapitia majaribu sawa, vikwazo sawa. Vita yetu haipo mwilini, ipo rohoni. Rudi rohoni, piga magoti, kapige ile nguvu iliyo nyuma ya lile tatizo, kapige chanzo cha tatizo katika ulimwengu wa roho, alafu shuhudia mwilini. Na ndio maana tunaambiwa tutapitia mateso sawa, tutapitia majaribu sawa, lakini tuangalie kinacholengwa pale ni nini. Unapopita katika mapito na majaribu hayo, je, Nguvu yako ya kuomba bado unayo? Nguvu ya kusoma neno bado unayo? Je, amani ndani yako bado ipo? Kama hivi vyote unavyo, basi tambua jaribu ile unaolipita, Yesu anapita pamoja na wewe. Upo mlango mbele ambao Bwana anaenda kukutoa. Hakuna jaribu ambalo mtu anapewa lililo kubwa kuliko uwezo wake. Tunaambiwa hiki ni kipindi ambacho wewe uliyempokea Yesu, wewe ni askari wa Bwana. Na kama ni askari wa Bwana, basi unatakiwa uwe shujaa, uchukue silaha zako na kwenda vitani, kwa kuwa tupo vitani sasa. Askari wa Bwana anapaswa alinde kambi yake kuhakikisha usalama, yaani alinde imani yake, ili bwana harusi akija aikute hiyo imani yake apate kunyakuliwa. Ndio maana tunaambiwa tunza sana ulicho nacho, shika sana ulicho nacho, asije mtu akakinyang'anya. Bwana anasema anajua vita tunazopitia, ila tuwe hodari na mioyo ya ushujaa. Yeye yupo anatupigania kwa njia ya imani, tutayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo tunaambiwa kitendo cha kumkiri Yesu kuna gharama kubwa sana, ambao gharama hii hupelekea hata wengine kufa, kung'olewa macho, kupoteza maisha yao. Lakini katika hali ya kimwili wanaonekana kama wameonewa, kama wamekufa vifo ambavyo sio vizuri. Lakini katika ufalme wa Mungu, mbele za Mungu, watu hawa wanakuwa na heshima kubwa, wanakuwa na taji kubwa. Angalia mitume wa Yesu wengi, vifo walivyokuwa wamekufa. Kuna wengine walikarangwa kwenye mafuta, kuna wengine walikatwa vichwa kina Yohana. Waliyapitia haya kwa sababu ilikuwa ni lazima kabla hujaingia ufalme wa mbinguni upitie ubatizo wa mateso, upitie mateso. Kama Yesu alipitia mateso, wewe kwa nini usipitie mateso? Ndio maana hiki ni kipindi ambacho ufalme wa mbinguni unapima watu wengi, mioyo yao, upendo wao. Je, ni kweli uko na huyu Yesu? Je, ni kweli wapo tayari kulipa gharama ya kung'ang'ania ufalme wa mbinguni mpaka Yesu atakapokuja akute ile imani yao na ule upendo wao bado upo? Maana wengi wanasema Yesu tunakupenda, lakini ni kwa midomo tu, ila mioyoni mwao Yesu hayupo. Ndio maana wanapopitia kachangamoto, kajaribu, anarudi Misri. Inakuwa rahisi kuyumbishwa. Na ndio maana mtu hata mkewe tu anamwambia muache Yesu, kama hutaki ndoa hakuna. Mtu akiangalia ni heri nibaki na ndoa, umwache Yesu. Ndio hawa Yesu anasema kwamba watu kama hawa, askari ambaye ameshika silaha anarudi nyuma, amfai. Mtu aliyeshika jembe anaanza kulima, anageuka nyuma, anaendelea na ubize, anarudi tena analima, huyo hamfai. Ndio maana tunaambiwa tumepewa nguvu, uwezo na mamlaka kwa jina la Yesu tutayashinda yote. Kwa imani tutayashinda yote, kwa sababu Yesu anatembea pamoja nasi. Hiki ni kipindi ambacho tunapaswa kukubali kufa, kuua miili yetu ya nje kwa ajili ya Yesu, ili tupokee miili mipya ambayo hii ndiyo itakayoenda kuishi ufalme wa mbinguni. Mtu wako wa ndani huyu ndio tunapaswa tumtengeneze, na kumtengeneza kwake kuna gharama, kuna mapito, kuna mateso, kuna taabu. Lakini hizi zote tunaambiwa ni taabu za watakatifu, ni mateso ya watakatifu ambayo ni lazima wayapitie, kwa sababu ufalme huu kuingia, tunaambiwa ni kwa nguvu na ni lazima tukubali kulipa gharama. Hiki ni kipindi ambacho Bwana anajua si chepesi kwetu, kwa sababu ufalme wa kuzimu umesimama kuhakikisha wengi hawaingii ufalme wa mbinguni. Sheria nyingi zilitengenezwa, lakini waliokuwa wanatafutwa ni Wakristo, wale wanaompenda Yesu, ili waingie katika ufalme wa giza. Shetani hangaiki na mtu asiye na Yesu. Ndio maana unaweza kukuta kichaa, wala shetani hangaiki naye, kwa sababu anajua huyu ni wangu, tayari yuko katika himaya yangu. Angalia mwenye dhambi, wala hangaiki naye, lakini anayetafutwa ni wewe uliyemkiri Yesu, kwa sababu umemtoroka, umeama, umehamia ufalme mwingine, anataka akurudishe. Na ndio maana Bwana anatutia moyo. Bwana anatutia moyo Mapito yote, kwa majaribu yote tunayoyapitia. Hebu tusome Mathayo 5:11 mpaka 12. Tunaambiwa, heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanena kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Mtatukanwa, mtazushiwa maneno, mtachafuliwa, lakini hamjawakosea hao watu wanaowachafua. Sio wao, lipo lililo nyuma yao linawaendesha. Wewe mwangalie Yesu, focus na Yesu. Siku ile ya mwisho ya parapanda, watu ndio watajua nani alikuwa na Yesu na nani alikuwa hana Yesu. Ndio maana unaambiwa tunza vazi lako, focus na Yesu. Kelele za adui zisikufanye uyumbe, umwache Yesu. Mwangalie Yesu, mtizame Yesu. Na ndio maana mtu anayeendesha gari siku zote anaambiwa focus, angalia mbele. Huwezi ukawa unaendesha gari unaangalia nyuma, utagonga gari hilo. Ndio wengi wanaenda na wokovu kama huo, macho yako nyuma, lakini direction zao mbele, hufiki. Na ndio maana tukijaribu kuangalia watu waliopitia mateso, angalia mfano Danieli. Walilazimisha aweze kuabudu, kumuinamia sanamu, kuiabudu sanamu, lakini alisimama na msimamo wake. Kwa nini? Kwa sababu alijua Mungu anayemwabudu, Mungu anayemtumikia ni Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana pamoja na hayo majaribu aliyoyapitia, pamoja na zile sheria ngumu zilizowekwa, lakini yeye alisimama na msimamo wake kwamba sitamsujudia sanamu, sitaabudu sanamu, sitaipa sanamu heshima. Pamoja na kwamba aliona anaenda kuingia katika shimo lenye simba, lakini yeye alichojua, Mungu wangu hajawahi kuniacha na ndiye atakayeniokoa. Na hiki ndicho kipindi ambacho mnapopita kwenye mapito na majaribu, mwangalieni yule Mungu aliyemuokoa Danieli. Ndiye Mungu ambaye aliyekuokoa na atakayekuokoa hata wewe. Nini kilitokea? Mungu alikamata yale makanyo ya simba. Hakuweza kumdhuru Danieli. Lakini angalia huyu Danieli alipotolewa, wale watesi wake wenye viherehere, maana siku zote katika maisha wapo wenye viherehere ambao wanakuchongea mchoro, wanakutengenezea jeneza, wakifurahia kuanguka kwako, alafu shuhudia Mungu atakavyowaaibisha, watakavyoanguka kwa anguko baya. Ndio kama hawa, kabla hata hawajashuka katika shimo, nini kilitokea? Simba waliwalalua, waliwakatilia mbali. Na ndicho ambacho Mungu wetu huwa anamtetea yule mwenye haki wake, amwache anguke, amwache aibike. Na ndiye Mungu huyu anayekutetea wewe na atakayekutetea wewe, hataacha uanguke wala uaibike. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa tutunze sana wokovu wetu. Bwana anajua mapito na taabu tunazopitia. Unapoona unapita kwenye mapito, wewe focus na Yesu, focus na maombi, funga kama unaweza, ni vizuri zaidi. Peleka maombi mbele za Mungu, mkabidhi Bwana, na Bwana atakushindia, hata kuacha uangamie, hata kuacha. Na ndio maana Yesu anapokupitisha kwenye jaribu, wengine ni lazima mpitie majaribu hayo kwa sababu mnapandishwa viwango katika ulimwengu wa roho. Wengine lazima mpitie kwa sababu ndiyo miili yenu hii inafishwa, miili yenu inabadilishwa, mnapokea miili mipya. Ni lazima. Dhahabu lazima ipitishwe kwenye moto, hata we lazima upite kwenye moto. Yesu alipita kwenye moto pale msalabani, we kwani usipite kwenye moto? Tunachotakiwa tu ni kuangalia, maana mateso mengine, majaribu mengine tunayapitia kwa sababu maisha tunakuwa wenyewe tumeyachagua. Unapoona kuna jaribu, kuna mateso, kuna shida imetokea, jaribu siku zote kuangalia chanzo cha hilo tatizo. Je, hiki chanzo kinatokana kwa sababu ya imani yangu niliyoishika na huyu Yesu, kwa sababu nimemchagua Yesu? Au hiki chanzo chake ni cha mwilini? Kwa sababu vingine unakuta ni marafiki au ni watu unaoambatana nao au ni watu ulionao karibu.
Na wao pia wanaweza kawa kama sababu ya kukufanya upite kwenye taabu, upite kwenye mateso. Inawezekana pia, kwa sababu shetani pia huwa anawatumia watu wa karibu yetu katika kudondosha hatima, katika kuwatoa watu kwenye direction, katika kuwaangamiza watu, anatumia pia. Kwa hiyo kama Bwana atakuonyesha au utaonyeshwa sababu ni watu, basi utaweza kuweza kufanya maamuzi yaliyo sahihi na Bwana atakusaidia kwa hilo. Lakini unakuta mwingine sio watu, ni imani tu, kwa sababu ni adui katika ulimwengu wa roho, anataka kuyumbisha imani yako, anataka umwache huyo Yesu. Sasa huyu adui huwezi ukamshinda katika ulimwengu wa mwilini iwapo yeye yupo rohoni. Ndio maana tunaambiwa rudini rohoni kwenye maombi, mtamshinda kwa kutumia damu ya Yesu, mtamshinda kwa kutumia msaada wa Yesu peke yake. Yesu anatupenda sana, na ndio maana alijua kipindi hiki kitakuja ambacho si chepesi kwa watoto wake. Hiki ni kipindi ambacho tunaenda kumaliza unabii. Hiki ni kipindi ambacho tunaenda kuingia na kuishi maisha mapya ya ufalme wa mbinguni. Na ndio maana tunaona, tuliambiwa hapa tuliposoma Mathayo 24:9 mpaka 14, tuliambiwa hiki ni kipindi ambacho manabii wa uongo wengi wataibuka. Hiki ni kipindi ambacho ufalme wa mbinguni utahubiriwa kila kona. Angalia sasa hivi ni wangapi wanaohubiri habari za unyakuo, jitakaseni, jiwekeni tayari, Yesu anarudi. Ni wengi. Ni kwa sababu ndio unabii unatimia, kwa sababu muda wa unyakuo umekaribia. Lakini pia ni kipindi ambacho, angalia hata mfano kama sasa vitabu vinapita kila kona vya unyakuo wa kanisa, watu watubu, watengeneze maisha ya utakatifu, waishi maisha ya utakatifu, wasafishe mavazi yao. Kuna sala za toba mule, mtu anaposali tu sala ya toba tayari jina lake limeandikwa mbinguni. Vitabu vinapita wapi? Kila kona, ni dunia nzima tunasambaza sasa. Kwa nini? Ili kila mtu apate kuambiwa kwamba habari njema za ufalme wa mbinguni kupitia injili ya vitabu, injili ya maneno, makanisani, mitaani, mahospitalini mliletewa, lakini mlikataa kuingia ufalme wa mbinguni. Andiko linaenda kutimia hili, ni unabii unaenda kutimia. Yesu anarudi. Unapopitia mapito na majaribu, angalia chanzo cha hilo tatizo lako. Kama ni kwa ajili ya huyo Yesu, basi jua kabisa kwamba Bwana anakutengeneza. Unatengenezwa ili ufike vigezo vya kuingia ufalme wa mbinguni. Na ndio maana katika kutengenezwa kwetu unakuta Bwana anakutengeneza, inafika wakati huu mwili wako wa nyama umekufa. Na ndio maana hata yanaweza yakaja mapito, majaribu, vikwazo, lakini adui anategemea kwamba kupitia pigo hili, kupitia jaribu hili utahuzunika, utalia, utasononeka, utamwacha Yesu. Lakini anakukuta ndo kwanza hata utikisiki, upo bize na Yesu. Ni kwa sababu mwili wako huu wa nje ulishakufa. Ndio maana tunatakiwa tufe, tuue hii miili yetu, tupokee miili mipya kwa ajili ya Yesu. Angalia mtu aliye paralyzed. Unaweza ukamchoma sindano mpaka inaingia, lakini wala hatikisiki. Anaweza akaweka mguu kwenye moto, moto unamuunguza mpaka unabaki mfupa, atoi ule mguu atikisiki. Kwa nini? Ndivyo tunaambiwa mguu wake umekufa. Kwa hiyo kama ukifa, mapito, majaribu, taabu utakazozipitia kama mtakatifu, utaona ni kazi bure, hazitakugusa wala kukuyumbisha. Yaani ni kama kainzi tu kanapiga piga kelele hapo unakaignore. Ndicho Bwana anataka askari wake tuwe hivyo. Tusimame imara, tuko vitani, tumepewa Roho Mtakatifu. Tutumie sana Roho Mtakatifu kutuongoza, tusijiongoze wenyewe. Tumruhusu Roho Mtakatifu awe kiongozi wetu, atuongoze. Kamwe tusimweke Roho Mtakatifu pembeni, sisi ndo tukajifanya ni kama wenyeji au walimu, tunamwelekeza na kumsaidia Roho Mtakatifu kufanya kazi. Mwache Roho Mtakatifu afanye kazi kwa niaba yako, kwa niaba yetu, maana yeye anayajua ya sirini, anajua mipango ya adui, anajua jinsi ya kutupeleka njia iliyo sahihi. Lakini zaidi ya yote, taabu na mateso yanapokupata wewe mtakatifu, usimwache Yesu. Simama imara, Ni kama mtu unaambiwa wiki ijayo Yesu anakuja, alafu angalia huyu mtu atakavyokuwa anahangaika kujitakasa, kujisafisha. Ndivyo tunavyoambiwa tutunze mavazi yetu, tujiweke tayari muda wowote kanisa la Bwana alipo. Bwana Yesu, nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunasema asante Baba, asante Mungu wa rehema, asante Mungu wetu, asante Baba. Tazama watoto wako hawa Baba, tunapopitia kwenye mapito, majaribu, tunapopitia kwenye mateso, Baba, naachia nguvu yako, nguvu yako ya damu yako ipite katika mioyo yao. Ninang'oa kila uchungu, ninang'oa kila majuto, ninang'oa kila masononeko kwa watoto wako hawa. Ninaachia ushujaa uingie ndani yao, amani yako na nuru yako ikapenye kama mshale wa moto, uingie ndani yao Baba, ili wapate kuvuka salama na kutunza mavazi yao ya utakatifu, wakaishika imani yao, ili Bwana unaposhuka na mwaliko wa parapanda utukute wengi tukiwa bado tumetunza imani zetu, wengi tukiwa bado tuna muhuri wa Roho wako Mtakatifu, wengi tukiwa bado tayari tunayo imani ya kukupenda wewe Yesu. Sante Bwana Yesu, pokea sifa, heshima na utukufu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai nimeomba na kushukuru. Amen.